Wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashraf rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nashhadu ala annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakna ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Amma ba'du, ikhwata al-imani wal-islami, usikum wa iyaya bitaqwallah azza wa jalla wa'lamu anna Allah ta'ala ma'al muttaqin. Qad awsana Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ij'alna minal muttaqina rabbil alamin. Ama baada ikumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba ameweza kunijalia mimi na wewe neema ya uzima tukafikia kupata siku kama hili tukufu ya Yaum Juma, ambapo ni Eid miongoni mwa Eid za Kiislamu. Na pili, kujalia kupata mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulqaada. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Asema hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tangu aumbe mbingu na ardhi ni miezi 12, na ndani ya miezi hiyo 12 kunayo minne ni mitukufu. Akaifasiri aya hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia kuhusu miezi hii minne mitukufu, asema thalathatun mutawaliyat, mitatu imefuatana, nayo ni Dhulqaada ambapo tupo ndani yake, kisha Dhulhijja, kisha Muharram. Wa ihda munfarid, na mmoja uko peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Naweza kuwastaajabu, ndani ya miezi hii minne mitukufu hakuna mwezi wa Ramadhani, na wengi tumekizoea kuwa mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhani. Wakatueleza wanavyuoni, shahru Ramadhan huwa sayyidu shuhur, yule ndio bwana wa miezi. Kwa hivyo ikhwata iman, tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, ujue kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala mbele asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiende mkazidhulumu ndani ya miezi kama hili nafsi zenu.
Sio kwamba labda tuende tujiue, tujikatekate, tujinyime kula, tusiende kutenda dhambi. Kudhulumu nafsi ni kukosea, ni kuenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi mingine tusimkosee, na zaidi katika miezi hii mitukufu. Tosha mimi na wewe kusema alhamdulillah. Pili ni kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wamejaza maktaba, watu wamejaza sehemu nyingi sana kwa kumsifu na kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawajamaliza. Watu wamejitahidi maisha yao yote kumweleza tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawajadiriki kummaliza. Tuchukue neno la Imam Ali al-Habshi rahimahullah katika kitabu chake Simtu Durari ala akhbari Maulidi Khairi al-Bashar, ana maneno katika mlango wa 4, nasema: hatta baraza fi alami dhuhuri, hatta baraza fi alami dhuhuri basharan laka albashar wa hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Sema mpaka ikafikia kudhihiri nani? Basharan la kalbashar. Yeye alifikia kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo, kiumbe kama si kiumbe, mtu kama sio mtu. Maneno haya kwa upeo wa karibu isasema kakosea, lakini hawa mpaka waitwa wanazuoni walikitulizana. Nimewahi kufanya jitihada na bado naendelea kutunga kitabu kutumia neno hili basharan la kalbashar, kiumbe kama si kiumbe. Muda utaruhusu, chukua hadithi moja. Apokea Abu Huraira radhiallahu anhu, kitabu Sahih Bukhari cha nani? Al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Vile vile katika Sahih Muslim, kitabu tegemezi cha nani? Imamu Muslim bin al-Hujjaj al-Qushayri. Asema, asimulia Abu Huraira, ilifika wakati Alhabibu na Muhammad sallama ikawa mfunga mchana afungamanisha na usiku, mchana usiku. Ashabu Rasulillah walikuwa wana jitihada, kila analifanya Mtume Muhammad sallama na wao walifanya, na ndivyo Mungu alivyosema, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafis. Kwa hili jambo la dini washindane wenye kutaka kushindana, tofauti na sisi. Sisi hata tukakuona wafanya kheri, ndo chembelezo Sheikh Walid majuzi ametuambia wale wakujuao hawaku sapoti na wasiokujua ndio hawaku sapoti kabisa, kwa hivyo usijikere hata jambo la kheri. Sasa swali Rasulullah ilikuwa ni tofauti na sisi. Wakiona mtume kafanya jambo la kheri, sahaba fulani kafanya jambo la kheri, akimbilia. Sasa katika hili la mtume kufunga mchana na usiku, tuita alwiswali, kufungamanisha continuous. Mtume akawaona masahaba hali zimekuwa mbaya, wamedhoofika, hawaulizeni jamani, mbona? Asema sisi tufanya jambo la wiswali, tufunga.
Funga zetu za mchana na usiku kama tafalu, kama unavyofaa. Abu Huraira asimulia kitabu cha Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, iyyakum bilwisali, wacheni kufungamanisha, wacheni. Kwa nini? Innakum lastu bidhalika mithli, mimi si kama nyinyi, si kama mimi. Ni Mtume huyo awaambia masahaba, nyinyi si kama mimi. Mtume angelikisimamia hapa, tungekuwa na shaka. Mungu asema kule, laqad jaakum rasulun min anfusikum, amewajilieni mtume kutokamana na nyinyi. Mbona hapa aseme innakum lastum fi dhalika mithli? Mbele akatumalizia asema anni, hakika yangu mimi abitu nalala, yut'imuni rabbi wa yasqini, tumsalie mtu yaninyesheza mimi Mola wangu na yanilisha. Yafanyaje? Akilala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amnyesha Mola wake na amlisha, aweje kama mimi na wewe? Ndio Alimamu Al-Habshi sema katika maneno yake, hatta baraza fi alami shahadati bashara la kalbashar, alishwa Mungu. Mwanadamu sisi tumelala njaa na tukuamka tumeshiba, bado tukiamka na tufikiria tutaenda kumuuliza nani na nani. Kwa hivyo ala kulli hal, tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallam, tujifungamanishe maisha yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, kuna msururu wa mada takriban 10 zilizopendekezwa, na mimi huwa sisemi zimependekezwa, bali nilizoamrishwa. Mimi nipo kutii amri zenu. Mimi ni mdogo kiumri, mdogo kielimu, mdogo kimaarifa, na tii amri zenu. Tukaambiwa tueleze LGBTQ, alhamdulillah, tukaeleza kwa uchache wa upeo aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja atheism tukaeleza. Leo tuko kwa wimbi la social media, mbele tuko na racism, tuko na tribalism, tuko na democracy alionipa mzee wangu, na tuna mada nyingi mpaka wimbi la beti. Tutakuja tueleze Mungu akitufikisha inshallah. Safari ndefu, wama tawfiki illa billah subhanahu wa ta'ala. Social media ama Kiarabu tuita mawaqi ama wasail atawassul ijtimai. Taarifu yake ni hipi? Social media, tusikia kilima hiki sana, ni it is a basic internet, ni vyanzo vya utandawazi, ziwe ni applications ama platforms that allow the user to create ama kushare content to engage social networking. Mfano Facebook, Twitter kinachoita X, tuna Instagram, tuna TikTok. Hivi vyanzo vyenye kutumia utandawazi, internet, na ndani yake wakajulikana muhusika mkuu kile mwita content creator, si ndio ile ambayo yaunda maudhui. Kwa hivyo kwanza tumepata utandawazi, uwe na internet yako, na alhamdulillah ziko sasa hivi majumbani kwetu karibu na bure. Uwe una simu yako, apatikane mhusika mkuu ambaye ni content creator, ambaye Kiarabu tumwita Aswani ama almunshiu muhtawa, content creator, muunda maudhui. Na pia kupatikane hiyo application ama hiyo ni platform yoyote kama tulizozitaja kwa mifano yetu. Na hawa ma content creators kwa takwimu ya mwaka huu wako zaidi ya milioni 300. Amerika peke yake 86 milioni, Brazili 73 milioni, na wengine hizo idadi iliyobakia ndio huku kwetu na kwingineko, ma content creators. Na hawa wamegawanyika katika makundi mawili, kuna habit muhtawa na kuna khabit muhtawa. Kuna ma content creators wenye na faida, kuita merit na demerit. Kuna ambao hawana faida. Hatulikemei jambo hili kwamba halifai kamili, la hasha wa kalla. Wamegawanyika mafungu mawili, kuna habit muhtawa na kuna khabit muhtawa, mafungu mawili. Alhamdulillah, tukiingia mitandaoni pia sisi hupata faida ya dini yetu kupitia wale ma content creators wenye kuitangaza dini yetu. Hawa huita khabit muhtawa, na kuna habit muhtawa, wale yale tusiyoyataka tukayaona, japokuwa imekuwa kinyume. Kijana wa Kiislamu, huyu anayekuja wakati huyu askoli ukavaa kanzu, bila shaka haya ni mawaidha. Kabla aanze salamu usharusha. Sasa yale ya sofaya ndio sisi kuyapenda. Mtume Muhammad sallallahu hakutubakishia lolote. Alijua kuna watu watakuja kuyapenda mambo ya kipuzi, wakayaacha yale mambo yao matukufu. Asema katika hadithi ipokewa kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Asayid Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib radhiallahu, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yuhibbu maali al-umuri wa ashrafaha, hakika ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka apenda mambo makubwa na apenda mambo matukufu. Kupitia social media bado tuwapata utukufu na tuyafanya makubwa yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakusaza hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amalizia kwa kusema wayakrahu safsafa, na achukia mambo ya kipuzi. Hadithi hii yapatikana katika Sunani Ibn Majah na vile vile katika Sahihu moja ya At-Tabarani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala apenda yale mambo makubwa. Fulani atangaa ulimwenguni, watu wote wanamjua kwa ajili ya kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, imepata. Lakini achukizwa Allah subhanahu wa ta'ala, fulani atangaa ulimwenguni, afahamika kote, lakini kwa mambo ya kipuzi. Ndio tukasema kupitia hadithi kama hii twapata hawa muhtawa wako katika vigezo viwili, kuna wenye faida na kuna wasio na faida. Social media malengo ni gani ya hawa ma content creator na sote kuvaana katika social media? Ni vitu viwili. Kwanza ashuhratu, na pili atahqiqu dakhl. Ashuhratu, fame, umaarufu. Alhamdulillah, kuna watu walikuwa hatuwatambui, lakini tumewatambua kupitia social media. Kwa Katika sababu kubwa kwanza ni ashura film, kupata umaarufu, na pili atahqiqu dakhli, monetization. Nishafanya hili napata nini, naingiza nini? Hizi ndio sababu kubwa za social media. Sio sababu mbaya kupata maarufu kwa ajili ya kulitangaza neno la Allah subhanahu. Sasa hivi ulimwengu utafahamu Mufti Menk, hakuna tano kijulikana kukutana naye labda, lakini watu wamemfahamu ulimwenguni kupitia social media kwa njia inayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na labda kwa channel zake aingiza anachoingiziwa kupitia social media, lakini kwa njia nzuri. Lakini pia haya mawili yamekuja kutuletea madhara, hayo hayo ya ufame na hayo hayo ya monetization. Kivipi? Wanasheria wana maneno yao, wanasema alghayatu tubarriru wasila, kimombo the end justifies the means, ni kwamba ile njia maadamu mwisho wa siku mimi nitapata senti, mwisho wa siku mimi nitajulikana, basi sitojali tena nitatumia njia gani. Maadamu mwisho wa siku mimi kuna kitu nitaingiza, sitojali nitafanya nini kupitia hapa hadi nifikie senti zile. Maadamu mimi nitatambulikana ulimwenguni, sitojali kutapitia nini hapa kati, lakini mwisho wa siku nipate ile jambo la ufalme. Watu ulizana maswali usizana, fanyeje julikana? Ambiwa shiko na mtoto wa shule, sema hii njia si nzuri, ama kafanya jambo fulani. Yaani yale yote atakayotajiwa ni katika mambo ambayo hayampendezi Allah subhanahu. Mwisho yakapatikana matokeo zaidi ya mawili. Kwanza, risking of lives, ni kwamba mwanadamu afikie pahali kwa kuweka maisha yake pahali pabaya. Tumeona baadhi ya content watu hutoa mabarabarani, hadi ukasikia fulani baada ya content ile, kumbe alikipata ajali mpaka amepoteza maisha yake, na riski zingine zote. Mtu karuka pahali juu, lau ataanguka ni kifo, lakini alghayatu tubariru alwasila, maadamu lile jambo akifanikiwa akapata senti, hatojali tena. Na hii pia waweza sema ni maisha yake litakalofika ni yeye, lakini katika jambo baya zaidi ni la akhlaq, tabia. Tabia, kwa kuwa tunazengea almushahidina, tunazengea almutabiina, followers na viewers, hatujali tena tunalolifanya. Tutaka na ili upate yale malengo ufahamike zaidi, kwahitajika nini? Adadul kabiri mutabiina wa adadul kabiri mushahidina, large number of followers na viewers, watakao kutizama. Kadri wanavyokuwa wengi ndio wazidi na wewe kupata kile unachokitaka, umaarufu. Na kadri wanaokutizama wanaokuwa wengi, wapata kile unachokitarajia katika siku. Sasa hivi akhlaki zimepotea, watoto wa Kiislamu wanakumbatiana, watoto wa Kiislamu wanatoa kontenti zao nusu uchi, watoto wa Kiislamu imefikia hakuna tena mipaka. Ikhwati iman, chukua hadithi hii ya Jurair bin Zaid ibn Abdullah radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu Sunan Abi Daud, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man amila bihi min ghairi an yankusa min ujurihim shay'an. Ama ataenda kuanzisha jambo zuri kupitia social media, ukaenda weka ni sababu ya watu kusoma Qur'an, Kupitia social media ikawa wewe ni sababu ya watu kueleka. Kupitia social media ikawa wewe ni sababu ya watu kutoka katika maovu kuelekea katika mambo mazuri. Mathalan, Asheikhuna, Mungu muhifadhi, Sheikh Uthmani bin Maalim, pengine hatujawahi kumiliki kumwona mathalan, lakini alipojaa katika nafsi zetu kupitia social media, jambo kama lile naingia kwa kuwa ataenda kulipwa basi na kupungua katika ujira wake kitu chochote. Kwa nini? Ameenda kuanzisha jambo nzuri kupitia nini? Social media. Kinyume chake, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu kiflu wa kiflu man amila bihi min ghairi an yanqus min ufuli shay'a, ambaye ataenda kuanzisha jambo baya, mtoto wa Kiislamu, mwili wako watu washauona kwenye video mpaka walitoshekana wewe. Ikhwata imani wal Islam, siku ile umefariki, madhambi yale yataendelea basi na kupungua ila qiyami saa. Ikhwata iman, umaarufu usikupelekee kukuzolia mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kujizolia madhambi pasi na idadi. Nasema mimi ni star, kutoa kijana Kiislamu amevaa kibuta, aonekane na muscles, ukaja sasa hivi kwa hayo waweza kufuta, utakapoondoka nani ataondoa uchafu kama huu? Na alhamdulillah, siku hizi tukishaona wengine tayari twashare, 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 bana, nimetrendi bana. Mtume sasa bataenda kuanzisha jambo mbaya, ana madhambi yeye na watakaomtizama basi na kupungua chochote ila kiyama. Ikhwata iman, umelifikiria hilo? Umepiga na binti wa watu, mmevaa nusu uchi, asema umeiona ile ya jana. Kijana nimefanyaje? Nimemkamatia, ndio nifariki sasa. Halafu tutaraji na sisi tuseme Allahumma fillah, ndio twasema, lakini moyoni ya Rabbi huyu tamsama. Wangapi wametrendi kwa vitu za uchafu katika miji yetu, watoto wa Kiislamu, yote kusingiziwa social media, alwasail atawasul ijtimai. Komeka, sio kila wimbi linalokuja na sisi lituteke. Imekuja LGBTQ imekuchukua, limekuja AIDS limeenda na wewe. Sasa umefikia huna mipaka. Ilikuwa hizi imani unazo moyoni, sasa wataka tuzijue, umezinduka na social media. Yaani kama kwamba hizi mada ulikuwa mwenye kuzitoa amezipangilia, maana ulishakubali LGBTQ ukafanya kisiri, hakuna Mungu kisiri. Sasa umekuja kwenye vyombo tukufahamu. Kumbuka kuna siku utaenda kuachana na ulimwengu huu, na vile vitasalia, utaraji nini? Kijana, weza kutafuta. Tumesema bado hayo malengo ya famous na monetization waweza vipata kwa njia nzuri. Tafuta maudhui mazuri, tutakutambua tu kuliko maudhui ya sofa tukutambua, lakini iwe ni hasara kwako na maisha yako yote. Na mbaya zaidi, tumefikia kuziangusha heshima za wengine kupitia vyombo kama hivi. Nitakuanika, nitakuposti, utanifanyaje? Nitakuchamba. Ikhwatul iman, siku hizi watu hawajali. Ingieni, angalia shekhe atoa mawaidha, kisha nenda kwa comment, watu wanavyomtusi, watu wanavyombughudhi, watu wanavyomkejeli. Ikhwatul iman, hivi visiwe ni sababu ya wewe kuingia katika maangamizo. Hivi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man qala au man atlaka lisanahu fi mu'minin, ambaye atasema kumwambia mumin yoyote jambo baya, Mungu atamfanyaje? Askanahu Allahu radghata al-khibal, Mungu atamnyesheza mtu kama yule radghata al-khibal hata yakhruju mimma qala, mpaka kitoke alichokisema. Ikhwata iman. Ashabu Rasulillah kamuuliza, ya Rasulullah, man radghata al-khibal nini nini? Anambia hiya usaratu ahli nar, haya ni yale machafu wanaofyonzwa nao watu wa motoni, ule usaha ni damu, mambo yote machafu anyeshezwa mtu kama yule mpaka kitoke utakachokisema. Umesema mangapi? Umewachafulia wangapi Waislamu wenzio katika social media? Alwasailu atawassul irtibati iman. Sema tena mambo saba, umeona jana nimemwanika tu ikhwatal iman. Bali salafuna salih wana maneno wanatuambia, man qala limu'minin, ambaye atasema kwa mumin katika hayo mambo mabaya, amsaka Allahu lisanahu ani shahadati inda al-maut, Mungu atauzuia ulimi wake wataka kutamka shahada, lakini ulikiwasema watu, ulikiwaanika watu maovu, Mungu atakuzuia kutamka shahada wakati wa kufa kwako. Ikhwatal iman. Sasa ulimwengu usipite na wewe, sio kila wanalofanya watu na wewe ufanye. Mathalan amekuanika, achana naye, kajibebea mzigo wake, nitakubalije? Kuna mambo alifanywa Mtume akayakubali, ambayo sisi tumewahi kufika nukta yake. Ikhwatal iman, sio kila ufanya tu watu na sisi tuende. Kwa wimbi hili la social media si jambo baya, lakini litapita na wewe kwa ubaya na litapita na wewe kwa uzuri. Kwa nini? Tujadu fiha habitu muhtawa wa khabitu muhtawa, hupatikana ma content creator wenye na faida na kunapatikana wasio na faida, lakini jamhuri yetu wengi katika idadi kubwa ni wale wasio na faida. Ikhwatal iman, rudi nyuma. Leo ukitoka hapa, ingia online, futa zile video zisizofaa. Ukikuuliza mwambie basi ulikikomenti kwa fulani, nenda ukafute shekhe, toka wewe mwenyewe una madhambi tele na bado ujibebe sana mwenzio. Achana, amekutusi mwache. Nishaona mmoja nikilitusi huko huko, alikaa akaona alifuta, maana mjibue hakuna. Basi ndio shekhe tuambia, akujuae hakusapoti, asikujua ndio maisha. Usilazimishe shekhe, sawa? Kwa tukomeke ifuata imani. Na mbaya zaidi hilo la kubalia heshima la kujianika. Mbali zaidi, ulimwengu umefikia pahali hawa content creators ama almushi muhtawa wamekuwa ndio watu muhimu. Nakumbuka hii ya juzi, naye content creator atangaza nyimbo na watu wameshikililia fulani, kasema matalima msiba nao toa fatwa ya jamaa. Hizi zama ni vitabiri Bwana Mtume Muhammad sasa tume kweli ni asaidul kamal. Tumesemaje? Sema sayati zaman, katika riwaya sayati sanawat, itakuja miaka ya nini ya Rasulullah? Khidaat ya watu wamekuhadaa nini? Sasa msiba mkubwa, yusaddaku fiha alkadhib wa yukadhabu fiha sadiq, atasadikishwa muongo. Ndio zama hizi, watu wamekaa vitabu vili vitatu, Kapata mushahidina mutabiina, naye kueleza masala ya kidini na watu ndio wengi Mtume kuwache salati sanawat qitaat wala nini, yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikishwa ndani yake mwongo, wayukadhabu fiha sadiq, na atakadhibishwa mkweli. Mwapi huko social media. Na mbaya zaidi, wayutamanu fiha alkhaif wayuqawwalu fiha alamin, ataaminiwa mwenye na khiana na atakhiniwa mwaminifu. Ndio zama zetu, tuko katika msiba, na Mtume sasa mbele akasema wayantiku fiha Ruwaibida, atazungumza ndani yake Ruwaibida. Masahaba wakashangaa, kumuuliza ma Ruwaibida ya Rasulullah, asema wa rajulun kafir yaqulu ala amri al-ama, ni mtu mpuzi tu, lakini atakuwa asema jambo la umma. Ndio hao na content creator tulionao kila ipi, na yeye pia hawezi eleza jambo la dini. Ikhwata iman, sio kila jambo linalokuja katika jamii lituchukue mimi na wewe, tuwe na vipimo vya kuchunga. Kwa hivyo vijana wenzangu, maana sasa hivi mpaka watu wamefikiria wacha ajira zao, maana zalipa. Ni vizuri ukatafuta siti hizo kwa njia nzuri. Ni vizuri ukatafuta ashura, ufemu, kujulikana, lakini kwa njia nzuri. Kwa nini? Nimalizie na neno la Ijumaa. Ulimwengu usikufanye ukamwacha Mungu. Ulimwengu usikufanye ukamwacha Mungu, na hivi vitu visikufanye ukapoteza utu. Vitu visikufanye ukapoteza utu, na sio kila unalolifanya watu nalo ni jambo la kufuatwa na watu. Vijana wa Kiislamu, kitoka hapa, kuna video yako ili trend ya maasia, kaitoe. Kuna picha yako haina katika mandhari mazuri, nadhara mzuri ya Kiislamu, kaitoe. Si ndivyo tunavyoelezwa? Tumekosea, lakini bado tuna nafasi ya kurudi kwa Allah Subhanahu. Anaye kitabu kile Jawabu Atawat, kuna beti yasema ya nafsi tubi rudi ila Allah min kulli dhanbi tubina ila Allah. Ya nafsi tubi tubi rudi ila Allah. Nilitekwa labda uvulana adolescence, kwamba nikiwa siko huko kwa hizo social media nitaonekana nimepitwa na wakati. Siku moja nimeposti na wenzangu tuko tufanya ile mambo ukatoe Sheikh, yatakuingizia madhambi yale wakati ambapo hakuna atakayeweza kufuta. Sasa hivi unapata dhambi na bali utayapata zaidi wakati ambapo mimi na wewe kwa huruma zetu zote hatutaweza kufuta tena. Kwa hivyo twendeni tukawe almuhtawa ambao ni wazuri, tukaitumie social media kwa uzuri. Kumalizia, Sheikhuna Sheikh Walid bin Lahab Umar Kawama akiulizwa, imetrend jambo kama hili, mbona wapenda mitandao? Na mtosheke jamani, mzoee mimi kumtaja mwalimu wangu. Akiulizwa, mbona utrendi sana, jambo lako lote liko mitandaoni? Akasema sasa hivi ulimwengu fikra zimehamia huko. Tuwe wa kweli, nani hapa toka asubuhi akaingia ule mwenye smartphone? Wewe mzee, hawa wenzangu tumeingia na wengine hata ile Asubuhi kabla hata kuswali, hata wale wenye kuswali swali, tumeanza kule kwanza, tukaangalia kumesemaje, kumelazaje, ndio tukarudi katika hali zetu. Ni kweli, muitikie msiitikie, ndio hali ulimwengu umevama huko. Kwa hivyo na yeye awafuata kule kule walikovamia. Kwa hivyo mimi na wewe twendeni tukaungane, tukawafuata walioharibikiwa kule, walioghafilika kule, tuwalete katika njia hii kupitia huko huko waliko. Wama alaina illa albalaghu.